Tunaendelea na somo letu. Hapa kati tulisimama kidogo, tunaomba radhi. Tunaendelea na tupo katika mfululizo wa masomo ya programming. Hapa tunasoma programming ya kutengeneza program za kompyuta. Kuna mtu aliniuliza swali setup, mpaka hivi sasa tumesoma vitu vingi, lakini bado sijajua setup tutaifanyaje, tunaisoma lini au ipoje? Iko hivi, setup tutaisoma huko mbele, mwisho kabisa tutasoma setup. Nini maana setup? Ukisikia setup, setup ni file.exe, lakini kazi yake ni nini? Mwingine hata setup zingine haijui. Nitakuonyesha setup ni nini. Mfano hapa nina setup.exe, hili ni faili la Photoshop. Setup ni nini? Setup ni mkoba ambao ndani yake panawekwa program husika na kuwekwa sheria haya mafolda yawekwe wapi. Yaani setup ndio kitu ambacho kina majukumu ya kuchukua program kuweka kwenye sehemu, kuiweka kwenye sehemu ambayo inahitajika kwenye kompyuta. Unaposhusha program inakaa kwenye drive C, haikai hapa. Lakini wewe unaishusha ikiwa hapa au kwenye folder sio drive C. Inaingiaje kwenye drive C? Kwa sababu ndani ya setup imewekwa njia, bwana, folder hili ichukue liweke sehemu fulani, folder hili ichukue liweke sehemu fulani, faili hili ichukue liweke kule, faili hili lipeleke kule. Kwa setup ni kana kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi, ni kama tunasema messenger, ni mtu ambaye anatumwa kutuma mafaili kuyapeleka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tutatengeneza setup huko mbele. Leo tusome nini? Nataka niandike Kiswahili au Kiingereza au Kichina katika programu yangu. Nataka niweke lugha zaidi ya moja. Ndio tuangalie. Mimi nitafungua programu yangu. Programu ya hapo nimeifungua. Leo tutajifunza kodi mpya. Tutasoma kodi ya, tuseme sio mpya bali tunairudia. Tutasoma load, lakini pia tutasoma namna gani unaweza lakini pia tutapunguza mlolongo wa kuload setup kutoka kwenye sijui nini. Pia tutasoma namna gani naweza nikaload setting iliyopo nje ndani ya programu yangu, sababu kuna kipindi natokea nataka ni load setting nimeiweka nje ije ndani ya programu yangu, na baadhi ya program setup zao ziko nje. Tutaangalia tunafanyaje, na wakati tunasoma hiyo tutaona uwezo wa, tutaona kodi ya leo pia itatufundisha kupunguza input boxes ambazo tulikuwa tukiziweka huko nyuma wakati tunaandaa password. Kama unakumbuka somo la mwisho tuliweka, sijui somo la mwanzo tuliweka input tatu wakati tunaweka password katika program yetu kupitia registry. Somo la pili tuliweka sijui mbili. Sasa somo hili tutaweka moja tu, itatosha kumaliza kazi zote. Njoo tuangalie. Kwa nitakuja hapa nitaingiza vitu ambavyo tunavihitaji. Kwa mfano nitaweka button. Tufanye programu yangu ina button mbalimbali, ina button moja, ina button mbili, ina kidude hiki hapa kinaitwa labda hapa ujumbe wako utatokea hapa, labda kwa mfano ujumbe wako utadhihiri hapa. Unatengeneza sijui program gani utajua mwenyewe. Hapa umeandika neno hilo, yani mteja mtumiaji anajua kuwa ujumbe wake utatokea, utaonekana hapa. Sasa nataka neno hili ujumbe wako utatokea hapa liwe la sio la Kiswahili, liwe la Kiingereza, atakapochagua lugha ya Kiingereza. Na maneno ya button hapa imeandikwa button kitufe, au andika jina lolote, sio lazima iwe button. Maana mfano naweza kusema hapa, kwa mfano naweza kusema hapa choose, choose maana yake nitaandika labda chagua Kiswahili, kwa sababu nataka kutoka ni Kiswahili tuende kwenye Kiingereza. Tuseke Kiswahili, andika choose. Kwa sababu program nyingi zimeandikwa kinini? Kiingereza. Kwa nataka tuandike Kiingereza ili uingize kwenye Kiswahili tuone unaweza uweze. Okay, nitaandika hapa your message will appear here. Okay, niambia ujumbe wako utadhihiri hapa. Kiingereza. Nataka baadaye iwe ninaweza kuchange hizi lugha kama nitachagua nini? Lugha nyingine. Okay, hapa juu nitaweka sehemu ya change language. Nitaandika hapa juu kwa mfano, nitaweka, sitaki kutumia button, nitaweka hii, naambia change language. Change language. Change language. Sasa tumetumia Kiingereza. Change language, yani badilisha lugha. Kwa atakuja hapa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuchange lugha. Nitaweka lugha mbili kwa maana nitaweka Kiingereza eti Kiingereza tena. Nitaweka Kiingereza na Kiswahili kwa mfano. Kwa nitakuja hapa. Kwa vile hapa na Kiingereza, kwa maana naweza nikasema hapa je Kiswahili peke yake. Kwa hapa naweza nikasema hapa chagua hapa Kiswahili. Unaweza kuweka button kawaida wewe unataka mwenyewe. Naweza nikaweka hapa Kiswahili na nikafanya copy paste, nikaweka hapa chini nini? Kiingereza. English, maana sio Kiingereza, English, sababu yeye si atakuwa hajui Kiswahili, kwa maana atasoma English, kumwambia Kiingereza haelewi. Kuwa makini kwenye utengenezaji wa lugha. Kuna mwingine anatengeza lugha, anaambia chagua lugha Kiingereza, Kiarabu, Kifando nini sasa? Ile ni kosa. Uchaguaji wa lugha sahihi ni kwamba wewe umeandika program ya Kiingereza.
Umeweka ndani kuna Kiswahili, andika Kiswahili kwa sababu mimi nitaelewa Kiswahili, usimwambie Swahili. Mimi kama sijui Kiingereza nitaelewaje neno Swahili kama ndio maana yake Kiswahili? Kwa hakikisha unaandika Kiswahili. Kama Kiarabu andika la Arabia, neno lenyewe kabisa la Arabia, ili yeye kama ni Mwarabu na ajui maneno yote ataona, atasoma lugha yake kwa sababu ni lugha yake. Take care, usifanye makosa ambayo watu wengi wanafanya. Hata Windows anafanya makosa hayo hayo. Unaenda kuchange lugha unakuta Kiswahili kimeandikwa Kiswahili, Kiarabu kimeandikwa sijui Arabic. Sasa mimi sijui mambo ya Kiingereza, unaambiaje Arabic nitaelewa vipi? Pamoja kwa mwingine atakuja kunigia challenge, ataniambia sasa kwenye upande wa kuchagua lugha, kwenye kuchange lugha, mtu atajuaje kama nisema kuchange lugha? Na ndio maana vizuri kama utaweka alama sema kuchange lugha, ni vizuri kama utachukua tufe la language ukaliweka hapa, tufe la dunia, mtu akiliona anajua hii ni sehemu ya kuchange lugha. Kwa sababu mtu mwingine unaweza kuweka lugha mfano Kirusi, ukitaka kuona kama ni makosa weka lugha Kirusi. Hivyo utakitafutaje Kiswahili kwenye Kirusi? Hebu niambie, sema ukweli. Utakionaje kiche? Iko Kiarabu iko ambacho watu wengi wanakijua, wewe ndio hujui hata neno moja. Si unaona nyota nyota tu. Utakitafuta Kiswahili kwenye Kiarabu? Twende na somo, tuendelee somo. Kwa mimi hapa nimeweka batani hizi hapo. Hapa change language kutakuwa kuna Kiswahili na Kiingereza. Hizi ni button nataka zifanye kazi. Mtu akibonyeza zidhihiri. Akibonyeza zipoteze. Nitaweka kitu kinaitwa rectangle. Tutaisoma rectangle namna kuitumia leo. Nitaiweka hapa rectangle moja na nitachukua rectangle nyingine nitaiweka hapa. Tutaki somo liwe kubwa sana. Rectangle na usawa pia kuwekea code. Kwa nitaiweka code juu ya rectangle. Kwa nitakiwa hapa sasa hivi nifanyaje? Mwambie anipelekee backward. Backward maana yake hatua moja nyuma. Kama nataka moja kwa moja iende nyuma kabisa, mwambie to back. Kwa kanipelekea nyuma na nitamwambia peleka to back. Hapa nimeweka Kiingereza, rangi nyekundu na hiyo haiziendi. Kwa hapa nitachagua rangi sio. Nitaiweka hapa labda sijui rangi gani, weka kiaraki. Hii sijui rangi gani sasa sielewi. Nitaweka rangi nyeupe na rangi hiyo ambayo ni hii ni blue kabisa. Rangi hiyo inaenda sambamba na rangi ya nyeupe. Okay, na hapa nitakuja kwenye mwandiko nitaweka rangi nyeupe. Kiswahili. Nitafanya hii na iwe kitu kimoja. Nitafanya grouping. Grouping kawaida umesoma grouping kwenye Word. Usiniambie sijui grouping ndo nini, inamaanisha hujasoma basic. Take care. Hakikisha unasoma basic ili uendelee na sisi vizuri. Ukija hapa unajua basic, utahisi kama unakunywa maji tu. Lakini umekuja hapa hujui basic, hujui chochote, utahisi kama unapiga mawe. Haya hivyo of course, hayatoiva. Kwa nitakuja hapa nita select vyote viwili, bonyeza shift ili kuselect viwili. Unaona nime select E na hii. Right click mwambie group. Mawe tangu lini akaiva? Unajipa tabu. Kwa bonyeza shift, nimeselect vyote viwili, umeona? Right click mwambie group. Kwa sababu nataka hizi zote iwe ni button moja. Kwa sasa hivi nimefanikiwa. Nataka niweke code. Code hii akibonyeza sehemu hii ije Kiswahili, akibonyeza hapa ije Kiingereza. Njoo kwenye code. Sisi tutaunganisha hapa, tumeshasoma namna gani unaziunganisha hizo, kwa sababu somo litakuwa refu bila sababu ya msingi. Si hapa tusome ujenzi, hapa tunatengeneza vitu vya tunaweka code, tunasoma code. Ujenzi wewe mwenyewe ukitulia unapangilia vitu vyako. Na tushachukua jinsi ya kufanya hide na hide au unhide, yani show. Kwa nitaka kwenye Kiswahili, tuanza na Kiswahili sababu kuna Kiswahili. Nitaweka kwenye Kiswahili. Angalia nilipokuja hapa kaniuliza swali, na uwezo wa kuja hapa nikachagua kidude hiki. Nikakiweka mbele ili sitaki mfumo si utaka. Sababu hapa nimeweka group, kwa niuliza nataka kutumia kodi, nataka kuiweka wapi? Hakuna kodi juu ya group, hajaweka mfumo. Kwa maana lazima uchague kitu kimoja kuwekea code, kama ima ni text au hii. Kwa hiyo bonyeza maandiko kitu unachokitaka uweke code. Kama hutaki tumia hii hotspot. Yeah. Hii ni hotspot, tumesema kama ni kioo lakini inafanya kazi, yani nikiweka hapa inaniruhusu kutekeleza kodi iliyokuwa juu yake. Okay, mimi nitaweka haraka haraka hotspot, wewe mwenyewe utaseti baadaye hiyo ya ndani. Nitaweka hapa sababu sitaki aniulize maswali. Kwa nimekuja hapa nimeweka, nitaweka hotspot hapo, nitaweka kodi juu yake. Okay. Nataka mtu akibonyeza hapa kija nini? Kiswahili. Tatumia kodi ya inaitwa load. Inaitwa load. Kodi yetu iko hapa. Mimi nitaandika hapa ili tuione sheria yake. Kodi yote kama uielewi sheria yake iandike. Ikishakuja ibonyeze mara mbili, yatakuwekea, atakuelezea sheria yake. Hapo umeona? Bonyeza mara mbili hapa kwenye hii code itafunguka. Anakwambia hivi, sehemu ya mwanzo una select kodi hiyo iload sehemu gani? Nini maana ya kuload? Tumesema kuload maana yake Ninachukua kitu sehemu na kiingiza sehemu fulani. Kwa hapa ni kwamba hapa nafanya nini? Hapa kama nitachagua kwa mfano nikasema labda text, inamaanisha hivi maneno nitakayoandika hapa, hapa nikiandika go, neno go litaandikwa kwenye text, kwenye button hii ya text number 1. Sijui umenipata? Yaani kwa mfano hapa kama hapa imeandikwa sijui imeandikwa Kiswahili, itakuwa Kiingereza. Kama nitachagua nitaambia niwekee hapa kwa mfano itakuwa ni Kiingereza. Hiyo ndio maana ya load. Kwa hapa ni sehemu ya kuload. Kwa hapo utaweka iload wapi? Unaruhusiwa uload maneno ndani ya variable. Tumesoma variable nini, na ninaruhusiwa pia maneno ima niandike mwenyewe au niyatoe kwenye variable vile vile. Hii tumeona. Kwa hapo kuna sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo maneno yasome wapi? Tumesema ni maana kusoma wapi ndio nini? Yaani unataka hili neno go lisome kwenye kitu gani ndani ya programu yako, kwenye button ipi? Okay. Kwa mimi nitaambia hapa Kiswahili. Kwa hapa nataka kwanza anibadilishie neno your text. Kwa lazima ujue haya maneno yako hapa yana majina yake yapoje. Kwa hiyo nataka hii anibadilishie kutoka your message iwe Kiswahili. Kwa hiyo hii inaitwa text. Hifadhi jina. Kama uhifadhi unaweza kaandika, kwa hapo unaweza kaandika jina lake, right click mwambie your ili ukumbuke kama hii inakusudia your. Kwa hapa nitaandika your. Sio right click bonyeza mara mbili, tumesoma hiyo. Kwa nitaandika your kwa mfano, nitajua hii ni your text. Okay, hii ni choose, nitaandika hii choose ch, nitajua mwenyewe inaitwa ni choose. Hii hapa ni button ya kawaida, hii hapa nitaandika bt nikijua kuwa ni button ya kawaida. Kwa sababu nitakuja ni change zote. Okay. Na ili neno la juu pia nitalibadilisha liwe lugha nyingine. Kwa hiyo hii ni text, hii ni change, hii ni change pia nitaita jina lake, nitaita kwa mfano ibadili ili isinichanganye. Kwa hiyo ni ujumbe wa juu. Okay, nimaliza. Vitu vyangu vyote sasa hivi navijua. Njoo tuweke sheria. Nitakuja hapa nitaambiwa niweke sheria. Nitaandika load. Tunataka tufanye nini? Tunataka tu load setting kutoka kwenye program fulani. Yaani hizi setting tunapoziandika hapa ziseviwe sehemu ili madamu yule mtumiaji kachagua setting fulani kule ikae nini? Hiyo setting iwe thabiti. Kwa maana hapa tutatumia kodi mbili. Tutatumia ile kodi ya siku ile kama unaikumbuka ya kusave string kuitoa nje, lakini pia tutatumia kodi ya kuload. Kwa sababu gani tutatumia kodi ya kustring? Ili tuisave setting yetu ingie kwenye program. Sisi hapa sasa hivi hatutumia hiyo kwa sababu itachukua somo itakuwa refu wakati tayari tushalisoma. Mimi tu nitatengeneza hapa kwenye program yangu, kwenye kompyuta yangu, nitatengeneza folder hapa, nitatengeneza text document kwa mfano hii hapa. Nitaliwekea kodi. Mfano mimi nimeweka hapa Kiswahili au nitaweza kuweka namba 1 sasa Kiswahili, namba 2 sasa kama unavyotaka mwenyewe. Tufanye mimi nimeweka Kiswahili. Jina Kiswahili. Kwa mwenyewe utaandaa, mtu akibonyeza Kiswahili ije hapa neno Kiswahili isave. Ili wakati ina load tuiambie kama kwenye text kuna neno Kiswahili basi isome nini? Kiswahili. Njoo tuendelee. Kwa hapa nitamwambia bwana load text. Mtu akibonyeza hapo load text wapi? Load text sehemu ya mwanzo, bonyeza huku ili uone button zote, sababu utaziona button. Okay. Sehemu ya mwanzo load text wapi? Load text kwenye neno your, tulisema your hapa. Yaani pale kwenye change load maneno yafuatayo. Mimi nitaandika mwenyewe, sitaki maneno ambayo hii toa futa, kwa sababu kwa kuna path na variable, unaweza kutumia path au variable au andika moja kwa moja maneno. Kwa hapa nitaandika yani string kawaida, unaweza kuweka string. Kwa hapa mimi nitaandika hivi. Tumeandika pale ujumbe wako kwa Kiingereza iliandikwa sio ujumbe wako utaonekana hapo. Mtu ujumbe wako utadhihiri hapa au utaonekana, andika unavyotaka mwenyewe, ujumbe wako utadhihiri hapa. Tujitahidi tunapoandika program, labda naposema na change Kiswahili lugha kutoka Kiingereza kwenda Kiswahili, basi jitahidi maneno yako yote yawe ya Kiswahili, itakuwa bora zaidi. Hapo unasaidia lugha kuikuza, kwa sababu pili hiyo program sio watatumia wote ni Waswahili, wengine ni wazungu. Atafika kipindi atachagua Kiswahili ili aone tu kwenye Kiswahili neno fulani ina maana gani. Kwa hiyo kama kuna sehemu kompyuta maneno ya teknolojia yapo, kwa hiyo angalie huko kwenye kamusi yanaitwaje, sijui tarakilishi, sijui vibonye, sijui nini, baubonye, yaweke hayo maneno. Usiseme watu wanajua sana mouse, acha niweke mouse. Hilo ni kosa tunafanya.
Ni vizuri kuweka lugha sahihi kwa sababu hapo ndo naikuza lugha. Twende, mimi nitaandika hapa ujumbe wako utadhihiri hapa. Usisahau kuwa watengenezaji program, huyu ndio ulimwengu mpya. Kwa maana yake una uwezo wa kutangaza lugha yako kupitia ulimwengu huu wa kompyuta. Kwa hiyo niambia okay. Sasa hivi hapa ni kwamba hii program ikitekelezwa, hii kodi hapa ikitekelezwa, itabadilisha maneno yaliyoandikwa hapa your message will appear here, yatasoma kinini? Kiswahili. Njoo tuone, mimi nibonyeza pap, njoo tu play sasa hivi. Nikibonyeza hapa Kiswahili pap, utakuta ujumbe umechange, umeona ujumbe wako utadhihiri hapa. Kwa hiyo utachange pia vitu vyote, hii nitachange, njoo tuchange vyote tumalize kazi zingine. Rahisi kama unakunywa maji. Okay, kwa maana mimi hapa nita copy paste, sihitaji tena kwenda sijui kufanya nini. Nita copy hii control A. Onekana hapa control A ifanye kazi. Okay, mimi nita copy hapa nita paste, control V nafanya kazi kama kawaida. Control V nafanya kazi kama kawaida. Kwa hapa nita change hii sehemu hii sio you. Hii hapa nataka neno gani? Hapa nataka neno choose cha. Cha ilikuwa ni chagua. Kwa hapa nitabadilisha, nitaambia bwana hapa ikibonyezwa iwe chagua, sio tena cha, chagua. Sehemu ya pili ilikuwa button, button btn. Kwa hapa itakuwa hakikisha jina usikosee, kwa sababu ikosea haitosoma. Lazima iko kitu ambacho nakiandika hapo kionekane kipo kwenye program kweli kama kilivyoandikwa, sababu ikosea itashindwa kukiona. Kwa hiyo tutaweza kubadilisha. Button andika kitufe. Okay, ya mwisho ilikuwa nini? Ya mwisho ilikuwa ili abadili. Pap badili. Kwa ndio kuja hapa tambia ya mwisho ni imeandikwa badili. Badili. Ambapo hapa nitaandika nini? Nitaandika badili, badili lugha. Badili, badilisha, andika unavyojua mwenyewe. Lugha. Okay. Of course hatuandiki lugha ya mtaani hapa. Lugha ya mtaani huwezi ukaiweka, hizi ni sehemu rasmi. Kwa hiyo utaweka lugha sahihi, sanifu yani, Kiswahili sanifu. Kwa hiyo nitakuja hapa nitaambia play kwa mfano. Nitaambia Kiswahili. Sasa hivi nikibonyeza Kiswahili atachange maneno yote hapa, itakuwa Kiswahili kila sehemu. Hapa itakuwa badilisha lugha, hapa itakuwa sijui chagua, hapa itakuwa button Kiswahili. Umeona imechange, badilisha lugha, sijui ujumbe wako utadhihiri hapa, chagua kitufe. Changamoto iko wapi sasa hivi? Nikikata program nikaiplay tena imerudi Kiingereza. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu setup hiyo setup hujaisave. Unatakiwa i setup isave. Kwa maana naweza nikaweka sehemu ya kusave setup na hiyo kizamani. Sasa hivi tutumie hivyo vitu. Kwenye upande wa lugha huwezi kumwambia mtu eti kashachagua lugha save ndio nini? Mtu madamu kachagua Kiswahili, wewe ushajua ukachagua Kiswahili, kwa anatakiwa umsavie moja kwa moja. Kwa hiyo tuone namna gani sasa tuna seti sheria ya kusave. Mimi naona kuweka kuseti sheria ya kusave sio muhimu kwa sababu tushasoma hilo somo. Mimi sasa hivi nitakuwekea tu namna gani save setting yako iwe thabiti. Madamu kachagua Kiswahili kiwe Kiswahili, ama hiyo sheria ya kusave tutaiweka mwisho kwa mtu ambaye anahitaji kuendelea. Kwa mimi nitakuja hapa kwa sababu tushaisoma. Mimi sasa hivi nitakuwekea sheria. Mfano tumeweka huku, kuna huku tumeweka setting yetu itakuwa kwenye disk E kwenye text.txt. File inaitwa text.txt. Ndio file yetu ambayo tutaitumia. Ndani humu kuna maneno yameandikwa Kiswahili. Nataka nimwambie kama humu ndani kumeandikwa Kiswahili, basi program inapowaka isome lugha ya Kiswahili. Kama kumeandikwa Kiingereza, program inapowaka isome lugha gani? Ya Kiingereza. Njoo tuangalie tutafanyaje. Hapa tutatumia program katika startup, tutatumia kodi ya startup. Tumesoma startup ipoje. Mimi nitakuja hapa nitaambia kwenye startup. Nitamwambia hivi. Acha nifikirie kidogo. Si mchezo, usifikiri simple. Coding sio kazi ya kilele mama. Okay, tunaendelea. Hapa nitafanyaje? Natakiwa niite kodi yangu ile iliyokuwa kule niingize kwenye string. Yaani haya maneno yaliokuwa huku yanatakiwa niyaingize kwenye string. Naingizaje? Hapa hatutotumia input box kama tulivyokuwa tunatumia mwanzo. Tutatumia kodi ya ndani, string tutaweka ndani. Kwa hiyo tutatengeneza string. Mimi nitaambia hapa load, tulivyoenda kwenye sehemu ya text, kwenye load text tulikuta kuna vitu viwili. Unaruhusiwa hapa kuweka string na unaruhusiwa hapa kuweka string. Kote hapo unaruhusiwa kuweka string.
Hapa ni sehemu ya kitu ambacho kinalodiwa, inaenda kulodi wapi? Inamaanisha ukiweka string hapa, inamaanisha maneno yanachukuliwa huku yanaletwa kwenye string. Kwa hiyo hapa nitaweka string hapa. Nitaambia bwana hapa iwe nk3 kwa mfano, nitaweka alama ya dola ili nimaanishe kuwa ni string. Inamaanisha maneno yaliyokuwa hapa ataleta hapa. Hapa nitaweka path ya ile text box. Nitakuja hapa nitaambia bwana weke hapa path. Nitaenda kwenye ile test.txt. Nimaliza kodi yangu hapa. Sijui mmenielewa hapo. Hapa mimi nimefanyaje? Nimefanya hivi. Hii sio kanikia source dir. Hii sio ya kwetu sisi, part pointer sipo. Nitabadilisha hii. Hapa ni wapi? Hapa ni source dir, tutakuja tusome kwa mbele anakusudia nini. Njoo tuangalie kwenye e, alitupeleka sehemu nyingine. Lile ni folder la program iliposhushwa program. Kwa hapa nitamwambia text.txt, file yetu ni hapa ambayo ndani yake ndio kuna neno la Kiswahili. Nitamwambia hapa okay. Hapa sasa hivi nimefanyaje? Nimwambia hivi, nisomee maneno yaliyokuwa hapa kwenye faili hili yaingize kwenye string inaitwa NK3. Sijui umenifuata hapo? Yaani hapa nikiwasha program maneno yaliyoandikwa humu ambayo ni Kiswahili yatasoma hapa. Wewe hapa hutoyaona kwa sababu gani? Kwa sababu hamna kitu cha kuonesha. Acha tuweke sehemu ya kuoneshea ili nikuoneshe kama amekuja au hajaja. Nitaambia load text ili anioneshee hayo maneno kweli amelodi au hayalodi. Nitaambia load text kwa mfano nitayalodi wapi? Ni yalodi pale kwenye Kiingereza. No. Kiingereza vitu vyote vimetimia. No problem, tunaweza tukayalodi. Okay, naweza tukaload kule kwenye change language, kwenye badili. Nitaload hapa kwa muda. Kwa nitaambia hapa load text, nitamwambia load text badili. Load nini? Load nk3 ambao nini? Tumesema nk3 hapa ni variable nk3. Nitaambia okay. Nikibonyeza sasa hivi start play, imesoma neno Kiswahili kwenye sehemu ya badili. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale maneno yalikuwa kule kwenye text tumeyavuta. Kwa hiyo yamesoma hapa. Yakishavutwa maana inamaanisha sasa hivi setting ni wepesi kuitengeneza. Inakuwaje? Njoo tuitengeneze setting. Tuiomwambie sasa hivi ikiwashwa program, sasa hivi tukiwasha of course inaendelea kuja Kiingereza. Hapa imekuja Kiswahili kwa sababu imeload kule kwenye text ya nje. Njoo sasa hapa tufanye hivi, tuweke sheria sasa ikilodi madam kuna Kiswahili ikiwe hivi. Kwa hiyo hii hatuitaki, mimi nitaitoa hii. Takuza, nitamwambia bwana sasa hivi sheria hii hapa. If tutatumia sheria if, tumesoma kuna if, if nini? If ni mambo ya sheria, kuweka sheria kama ikiwa hivi na kuwa hivi. Baada ya if maana yake jibu lake inakuja baada ya then, yani kama ikitokea hivi, kama itakuwa true basi then fanya hivi. Kama itakuwa sio true utaambia else. Else maana yake nini? Yani kama sio true. Kuna sehemu zingine, kuna program zingine au kuna code zingine au kuna lugha zingine wanaweka kitu kinaitwa else if. Hapa sasa tutumie kitu kinaitwa else if, ni else, weka sheria zako, endelea. Kwa hiyo nitakuja nitaambia bwana if nk3 yaba nk3 variable, kama variable hii ya nk3 sawa sawa Kiswahili, hapa nitamwambia sawa sawa Kiswahili, kisha unaandika jina sahihi sababu ikikosea itasoma tofauti. Kiswahili, nini cha kufanya? Then nini? Load, hapa itakuja load. Hakuna haja kuandika tena wakati kodi tushazitengeneza. Njoo tukopi zile kodi za kule nyuma ili isije katuletea matatizo. Hii nitaizuia. Kuizuia kodi isifanye isitekelezwe, bonyeza weka nyota mbili. Kwa nini nimeizuia hii kodi? Naenda kukopi ile kodi ya mwanzo tuliweka hapa. Umeona hii? Nataka kama itakuwa ni Kiswahili basi itumike sheria hii. Njoo hapa. Mimi nimekopi ya maneno, njoo kwenye kodi yetu. Ingia hapa, mwambie bwana kama ni Kiswahili paste ya maneno hapa. Maana kama ni Kiswahili sheria itekelezwe ni hapa. Sheria gani? Kwanza kwenye neno your weka ujumbe wako wa Kiswahili. Neno sijui kwenye button ya CH iliyoandikwa choose andika chagua. Kwenye button iliyoandikwa kitufe andika nini? Iliyoandika button iandikwe kitufe. Katika sehemu ya badili language iandikwe nini? Katika sehemu iandikwa hapa change language iandikwe badilisha lugha. Hamna else. Okay. Yaani kinyume chake hamna kinyume. Kwa maana kama kinyume chake maana yake haitofanya kitu, kwa hiyo itakuwa ni vile vile. Kama sio Kiswahili itakuwa ni vile vile. Kwa sasa hivi nikiplay, nikimwambia play, utakuta lugha imechange. Kwa nini? Kwa sababu automatically program imeona kule kwenye lile faili nje imeandikwa Kiswahili. Kwa maana imebadilisha kila kitu, kwa sababu maana hapa inamaanisha mtumiaji amechagua lugha ya Kiswahili. Kwa setting hapa imesetiwa, imeseviwa. Kwa sasa hivi nikiwasha, sina haja tena ya kuchange lugha, sijui bali lugha inakuja automatically.
Twende tukabadilisha ile text kwetu, iangalie tukibadilisha itakuja nini. Mimi nikija hapa katika sehemu ya text, kwa mfano nikija hapa kwenye e nikamwambia bwana nifungulie hii text, andika labda English, andika English. Nikiandika English hamna kitakachotokea. Naambia save, njoo to play, kuna kitu kinatokea. Nikiplay hivi sasa hamna, imeandikwa change language. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule hamna Kiswahili, kwa maana mtumiaji hajachange lugha. Okay. Namna gani na save setting kule nje iende automatically? Tumesoma kuna code tulisoma inaitwaje? Sijui tunaikumbuka, sisi tumesahau. Hata mimi nimesahau. Basi mwenyewe liishi hapo kama vipi. Of course code ili ikae lazima uipitie pitie ndio unaiva. Sababu hapa sio nakuja ni kama kamusi, code ni nyingi. Kama hujazipitia pitia huwezi kukumbuka zote. Kwa lazima ujitahidi. Mimi nitakuja hapa nitaandika code ambayo tuliandika ilikuwa ni string to file, sawa. Kwa mimi nitakuja hapa nitaambia bwana string to file. Andika Kiingereza kawaida, string to file. Anaambia hakuna topic, searching yao hii program yao hii nani yao ya kusearchia engine yao haijakuwa na nguvu sana. Okay, string hawajaweka ikiwa hivi iwe hivi ikiwa hivi, hawajaweka sheria kwa sababu ni computer. Lazima uiambie kama mtu kakosea hivi andika hivi. Kija unapoona Google ukiandika neno kama umekosea na kuleta neno sahihi kwa sababu kaeka zile sheria. Kama mtu kakusudia Tanzania kaandika Tanzania, leta Tanzania, afu mwambie unakusudia Tanzania. Okay. Nimekuja hapa nitachagua kitu kinaitwa string to file, imeandikwa advanced string. Tulitumia sheria ya mwisho kabisa, tulitumia sheria ya hapa ambayo ya append. Kwa nitaichukua hii, nitaambia bwana nichukulie hii, nike hapa, ikopi hapa katika upande wa setting hapa nataka ni save hii lugha. Kwa nitakuja hapa nitaambia bwana, of course hii tena haihitajiki hapa. No, hii itahitajika kwa sababu wakati amechange aone mabadiliko, kwa sababu kama hajaona mabadiliko anaweza kuona kama programu yako haielewelewi. Kwa hiyo tutaiacha kama ilivyo, tutaweka hapa sheria, tutaweka sheria. Sheria ipoje? Kwanza kama tulivyosema hapa kuna path. Path yako iko wapi? Path yangu mimi hapa itakuwa ni e, si tuliweka kwenye e, na moja kwa moja hakuna kitu chochote hapa kati ya e, kwa ni e kisha ni text test.txt ndio faili letu hilo. Sijachange jina kwa sababu majina yanafanana. Usije ukasema mbona hajachange jina, mimi sichange jina. Andika jina la document yako inaitwaje? Document yangu mimi inaitwa hivi hivi test.txt. Okay. Maneno haya yataingizwa kule kwenye txt. Kwa maana nataka naandikwa nini? Hapa akibonyeza sehemu ya Kiswahili, kwa nitaambia hapa Kiswahili. Kwa maana atasave maneno ya Kiswahili kwenye ile program yangu. Hapa tutafanya, tumesema hapa weka kote iwe false false. Sababu ukiweka kote false false inamaanisha nini? Ataenda ku overwrite. Kama hujaweka false false hata overwrite. Kwa hapo weka false false au weka 0 0, yote maana moja. Mwingine akisema weka 0 0 haelewi. Acha mimi niweke 0 hapa. Nitaambia 0 na hapa weka 0 pia. 0. Sasa hivi nikibonyeza okay, nikiplay program sasa hivi nasoma lugha gani? Kiingereza. Tufanye ndio mteja kaja hapa, mtumiaji kaja kabonyeza pap, kabadilisha Kiswahili. Nikikata sasa hivi je, nikirodi itarodi Kiingereza? Pap, itarodi Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno yameseviwa kwenye setup kule nje. NK Computer Training, tunataka wewe uwe more than a professional. Tuna kozi ya kutengeneza program za simu pia, tufuatilie vizuri. Kompyuta unaona chenga, uelewe kinachoendelea, ingia hapo chini, jisajili, sema nataka nijifunze kompyuta nielewe. Njoo ubobee.